Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Sema bila kuwa na maombi ya kuomba mwenyewe kila siku hautaivisha chochote, hautaona utamu wa Mungu, hautaona uzuri wa Mungu, hautaona uzuri wa wokovu. Bila kuwa na maombi ya kuomba mwenyewe kila siku hautaona uzuri ama utamu wa wokovu ama utamu na uzuri wa Mungu. Utakuwa tu ukisikia kuna watu wanaona uzuri wa Mungu, kuna watu wanaona uzuri wa wokovu, wewe utakuwa ukiona ni kama ni mzigo. Kwa hiyo utakuwa ukitafuta namna nyingi za kutaka urahisi, za kutaka njia ya mtelezo, za kwenda kwa manabii, za kwenda kwa waganga wa kienyeji, za kwenda kukinga mkono, kupachikwa mkono. Lakini nasema maombi ya kuomba mwenyewe kila siku yana nguvu, yanakuletea namna fulani ambayo ni automatic. Wewe utaona uzuri wa wokovu, utaona uzuri wa Mungu, sio wa kusikia, sio wa kusikia kwenye Biblia ama kusoma kwenye Biblia, bali utaona ni uzuri ambao unakaa kwenye mwili, unakaa kwenye mwili. Ukiwa na maombi ya kuomba kila siku mwenyewe mwenyewe, ya kuomba mwenyewe. Ukiwasoma kwenye maandiko unaona walioleta mtikisiko, walioleta mageuzi, waliokuwa namna nyingi za kuwa na akili kubwa, waliokuwa namna nyingi za kuweza, walikuwa ni watu wa kuomba wenyewe, si wa kuombewa, wa kuomba wenyewe, si wa kuombewa, wa kuomba wenyewe. Kwa hiyo jua kabisa kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe ni automatiki, lazima uwe tegemezi, lazima uwe tegemezi wa kutaka msaada wa kuombewa na mtu aliyegharamika. Kwa hiyo Mungu hajalenga ama wokovu haujalenga mtu awe tegemezi, umelenga mtu yeye ategemewe na wasiomwamini Kristo. Yeye ndo ategemewe, sio awe tegemezi kwa kuwategemea waliogharamika, waliogharamika. Kwa hiyo wokovu lazima uambatane na maombi. Mimi mwenyewe naongea hapa naona hapa muda umekaribia wa kwenda kwenye maombi, umekaribia muda wa kwenda kwenye maombi hapa. Naongea mwenyewe, siongei tu kwa maneno, bali ndivyo ninavyoishi, ndivyo ninavyoishi. Maombi ndo lazima ya kufumbue macho, lazima ya kufumbue macho. Kweli una macho lakini hauoni, kweli una masikio lakini hausikii. Kilicho na uwezo wa kukurejesha katika hali yenyewe ni maombi, ni maombi, maombi ya kuomba mwenyewe, maombi ya kuomba mwenyewe, wewe mwenyewe. Hayo ndiyo yaliyowafanya wakina Danieli wakaitwa wakina Danieli, wakina Shadraki, Meshaki na Abednego tunawasoma humu, wakawa ni wazito, wakawa ni wazito, wakawa ni wazito. Ndio hayo tunaosoma mitume waliomba wenyewe, ndio yaliwafanya wakawa mitume, wakawa wazito, wakawa na uzito ule tunaowasoma kwenye maandiko. Kwa hiyo maombi, ukishindwa maombi, mimi huwa nasema umeshindwa wokovu, umeshindwa wokovu. Maombi ya kuomba mwenyewe, ya kuomba mwenyewe.
Ili ujue uzuri wa wokovu ama uzuri wa Mungu, omba mwenyewe, omba mwenyewe, wewe mwenyewe. Wewe ndio utake msaada, wewe ndio utake msaada, ukatake msaada, sio upeleke kwa waliogharamika. Kwa hiyo maombi ndo msingi pekee, ndo maombi ndo kitu pekee kilicho na uwezo wa kukurejesha katika asili yako. Maombi, naongea maombi, naongea kwa sababu ndivyo ninavyoishi, ndivyo ninavyoishi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana wewe kuomba mwenyewe, wewe kuomba mwenyewe. Kuomba ni muda tu umenishia, ningekusomea humu waliokuwa wakiomba wenyewe, waliokuwa wakiomba wenyewe na kuomba wenyewe kuliwapelekea wakawaje, wakawaje, wakawaje. Kwa hiyo tu ni muda tu umeisha, naona mi muda hapa wa kwenda kanisani kuomba umefika, umefika. Kwa hiyo lazima niende nikamsii, nikaombe, nikamsii Mungu, nikahitaji msaada wa Mungu. Hey, Mungu akusaidie sana, Mungu akuwezeshe sana. Anza kuomba saa hii, anza kuomba sasa, anza kuomba maombi ya kuomba mwenyewe sasa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, uyanyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja, na ana heri atakayeteswa, atakayetukanwa, atakayetekwa, atakayepigwa ama kuuawa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu Kristo, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.